Yako ya kesho ndio matokeo yangu ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno la leo kwamba maamuzi yako ya leo ndio matokeo yako ya kesho. Maamuzi yangu ya leo ndio matokeo yangu ya kesho. Ni kipi ambacho unakiamua katikati ya maisha yako? Kipi ambacho unakiamua katikati ya masomo yako, katikati ya maisha yako ya kiroho, ambacho unakiamua leo, tambua ndio matokeo yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua maamuzi yako mabaya ndio matokeo yako ya kesho, lakini ukiamua kwamba maisha yangu ya kiroho leo naamua yawe hivi, na ndio matokeo yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika namna anavyoamua, unavyoamua leo ndivyo unavyotaka kesho yako iwe. Bwana asifiwe. Utanisomea Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 9.
Kwenye lango la mji. Wakasemezana, mbona tunakaa hapa? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa huko.
Ndio.
Nasi tukikaa hapa,
Tutakufa vile vile.
haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua
Tutakufa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ni maamuzi ambayo wakoma waliamua. Bwana asifiwe sana. Waliamua ya kwamba hata tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa, tutakufa vile vile. Basi tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi tutaishi, wakituua tutakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maamuzi ambayo waliamua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaupate katikati ya maamuzi ambayo naamua. Ukiangalia hapa, ukiendelea hapa, naomba uendelee.
Mstari wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha
Maamuzi yao, tambua Bwana alikuwa na anajua maana safari yao walipoianza, Bwana aliwasimamia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hata katikati ya maamuzi yako, ukiamua kwamba nimeamua nifanye hivi, lakini umshirikishe Bwana, Bwana anasimama katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona wakoma walipoamua wakaambizana kweli ni heri twende, wakituhifadhi tutaishi, na wakaamua kwenda, na Bwana alisimama katikati yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ni maamuzi ambayo wakoma waliamua kwamba tuende jeshi la Washami, wakituhifadhi tutaishi, wakituua basi tutakufa. Kwa hiyo katikati ya maamuzi yako ambayo unaamua, maamuzi yako ya leo, umshirikishe Mungu na Mungu atakuwa katikati yako, atakuongoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Ukiwa na maamuzi, maamuzi ndio unayaanza. Tambua Mungu yupo katikati yako, lakini shetani naye pia anaangalia. Shetani atakuacha uanze hiyo alfa, lakini anaangalia omega yako ataipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati ya maamuzi ambayo umeyaanza ndio umeamua, lakini kumbuka kwamba kuna changamoto utazipitia, ambapo shetani naye ataingilia, angalia kwamba kweli utaifikia ile omega. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa katika alfa utaianza, lakini angalia omega, unatakiwa ujisimamie ili uweze kuifikia omega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi ambao tumeianza, wengine tumeanza mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, ndio tumeianza, lakini alfa yetu sasa tumeianza. Tuangalie omega yetu, shetani naye anaiangalia. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kumwambia Bwana, isimamie omega yetu iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mwanzo na mwisho wetu. Kwa hiyo tunamwambia Bwana, simamia omega yetu iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa alfa tumeianza, shetani amekuangalia uianze, lakini pia umemshirikisha Mungu, lakini mwambie Mungu aifikie nini ile omega ambayo ameitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen. Tusome tena hii Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 1.
Neno la Mungu linasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha
Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni,
upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Ndio. Ndio. Sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hapo alikuwa Gilgali. Soma, kuna Gilgali, kuna Betheli, kuna Yeriko na nini ya mwisho? Bwana asifiwe.
Wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa? Kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naangalia kabisa Elisha katika kumfuata Eliya, maamuzi yake ambayo alikuwa amechukua, lakini unaona bado watu wanamkatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anasema kama Bwana aishivyo
Na roho yako iishivyo sitakuacha.
sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe katika maamuzi ambayo umeanzisha katika maisha yako ya kimasomo, maisha ya kiroho, tambua kabisa kuna kukatishwa tamaa, lakini unatakiwa usimamie, ung'ang'anie lile lile ambalo umeamua kwamba nifikie sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea huko anasema, je, unajua kuwa Bwana? Basi wana wa nabii walikuwa Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haya ni maamuzi ambayo Elisha alikuwa ameyachukua. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Bwana wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribisha Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa asiye mkubwa wako kwamba leo anaondoka? Lakini Elisha hakutaka kukatishwa tamaa, aliendelea kusema nyamazeni, najua. Lakini aliangalia kuna kitu ambacho anakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe katika masomo yako kuna kitu ambacho unakihitaji.
Amen.
Angalia hata kama nani anakukatisha tamaa, lakini simamia msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maamuzi ambayo umemwambia Bwana, katika hili naomba unisimamie, hebu simama hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kila mtu atakuja ukatishe tamaa, huyu atasema nini, lakini mtambua kwamba nilianzisha hili nikamshirikisha Bwana na Bwana amesema atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali kaa. Ukisoma ile mstari wa 6, Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Kwa hiyo kuna Gilgali, kuna Betheli, kuna Yeriko na Yordani. Hizo zitazielezea. Elia akamwambia, amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma huku ukiendelea, kuna kitu ambacho Elisha alikuwa anakihitaji kwa mtumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kung'ang'ana lile ambalo analihitaji. Bwana asifiwe sana. Namna jinsi unavyoamua kuishi maisha ya rohoni ndivyo matokeo ya kesho. Unaamua nini katika maisha yako ya rohoni? Yaani unaamua uishi maisha yako, ukiamua kwamba leo niishi hivi, na ndivyo matokeo yako ya kesho, kwamba sasa hivi niishi tu kwa maisha ya kilegevu legevu, nisimtafute Bwana, matokeo yake ya kesho utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukalinganisha na mtu ambaye ameamua kumtafuta Bwana alafu kaseme matokeo yake mtafananisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi ikatokea kwamba kipi ambacho unategemea kwamba niwe labda niwe mtu mmoja wa viwango katika maisha yangu ya kiroho. Anza huku mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hauwezi ukasema kwamba niwe na mamlaka fulani ambapo hata huku mwanzoni huwezi ukafunga hata kwa wiki moja, huwezi ukafanya nini, haiwezekani. Ni lazima uanze huku mwanzoni, maamuzi yako uamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu mwili sio kitu. Ukiamua kwamba natamani nitengeneze maisha yangu ya kiroho, huu mwili sio kitu. Biblia inasema kwamba mwili ni dhaifu, lakini roho i lazima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi siwezi nikautesa mwili wangu, siwezi kabisa nikautesa mwili wangu, najua matokeo yake ya kesho. Bwana asifiwe. Na maombi yako yatakuwa vigumu kusikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwili sio kitu. Kusema kwamba huu mwili mimi siwezi, sijui nitakuwa navaa, nitakonda, mara nitakuwa navaa nguo zinalegea, motion itabadilika. Hapana, hizo yaani huo mwili sio kitu. Hata kama motion ikiwa mbaya, lakini namtukuza Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watasema kwamba umebadilika, umefanya nini, lakini mbele za Bwana ni utukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maamuzi yako ya leo ndio matokeo yake ya kesho. Ni kipi ambacho unakiamua? Ukiamua ukae katika maisha yako ya kiroho, hata watu wakipita wanatambua kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, kwamba yule anamtukuza Mungu, hata sio kwa kushika maiki kuhubiri, lakini matendo yako akiangalia wanapata kumtukuza Baba aliyeko mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namna unavyoamua katika mambo yako ndivyo mafanikio ya kesho katika mambo yako ya kimasomo, kiuchumi na kiroho. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kipi ambacho unaona ndani ya nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipi ambacho unakiona ndani ya nafsi yako? Aonavyo mtu nafsi yake, nafsini mwake ndivyo alivyo. Niandalie Yeremia 24:3 ule mstari wa 6. Ukisoma ile Yeremia 1:11, Bwana alimuuliza Yeremia, Yeremia waona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia umeona vyema, kwa maana naiangalia Kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho unakiona ndani ya moyo wako wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aonaye mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini katikati ya masomo yako? Wewe unaona nini katikati ya maisha yako ya kiroho? Ndivyo uonavyo, ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na msimamo, mtazamio wako. Ni kitu ambacho ndani ya moyo wako unakiona, ni kitu maono yako ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na uweze ukawa na maono yenye utukufu mbele za Mungu. Yaani kama hauwezi kukaa karibu na uwepo wa Mungu, huwezi kukaa mtu wa maombi. Yaani ni vigumu kuwa na maamuzi ambayo ni sahihi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na maamuzi sahihi, ni lazima ukae, ujaribu kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Bwana akupe hekima ya kiungu, akupe neema na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Mawazo yetu muda mwingine tunajisahau, tunaanza kuwaza vingine. Lakini jaribu kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Ili hata maamuzi yako yawe sahihi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tupungiane mkono namna hii. Amina. Msomee Yeremia 24.
Mstari wa 3, neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia? Nikasema, naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana, zisizoweza kuliwa kwa kuwa ni mbovu sana. Kisha neno la Bwana likanijia kusema, wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Wa 6, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa.
Bwana asifiwe. Kwa tunaona Mungu anafanya kazi pamoja na watu wanaojua kuamua vizuri. Mungu anafanya kazi pamoja na watu wanaojua kuamua vizuri. Wewe unaona nini ndani ya nafsi yako? Wewe unaona nini katikati ya maisha yako? Unaona nini juu ya masomo yako? Unaona nini juu ya maisha yako ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tujifunze, yani tujifunze kufikiria maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maamuzi sahihi hayawezi kuyafikiria hivyo. Ni lazima ukae karibu na uwepo wa Bwana. Ni lazima uwe mtu wa maombi. Ni lazima uwe mtu, yani uwe na shauku ile ya kuwa katika uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ufanye maamuzi sahihi ni lazima uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo utaweza kufanya maamuzi sahihi. Tunatofautiana vitu tunavyoviwaza. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine hapa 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 tulipo, lakini anawaza ile ni first year, bado maisha ya chuo hajaanza. Mungu atamsahau. Bwana asifiwe. Tupo hapa hapa tunatofautiana mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ndiye anayetambua yote. Bwana asifiwe. Kikubwa tuzidi kukaa uweponi. Uwe mtu wa maombi. Haleluya. Unajua kwamba kuna vitu vingine haviwezekani. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia hata wanafunzi wake Yesu. Kuna mambo mengine walikuwa hawezi Bwana akamwambia namna hii haiwezekani, lakini ni kwa kufunga na kusali. Kuna vitu vingine haviwezekani, watumishi wa Mungu, na ni kwa kufunga na kusali. Bwana asifiwe. Tunaona hata Yesu baada ya kutoka kwenye maombi ya siku 40 ndipo aliweza kutembea katikati ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ipo nguvu katika maombi ya kufunga. Haleluya. Ipo nguvu kubwa, tutambue hilo. Kwa kuna mambo mengine utalalamika, utalia mbele za Bwana, haiwezekani, ni kwa kufunga na kusali. Kwa hiyo tuwe watu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Huu mwili sio kitu.
Amen.
Huu mwili sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumtangulize Bwana, tuwe watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Biblia watu walioweza kufunga siku 40, kuna Musa ambaye alifunga siku 80. Bwana Yesu asifiwe. Alifunga siku 40 baada ya amri kuu za Mungu, wana wa Israeli walipozivunja alirudi tena mlimani akafunga mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunamuona Yesu alifunga siku 40 na alipata nguvu za ajabu akaweza kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata sisi tuige mifano kama hiyo. Kuna vitu vingine haviwezekani, lakini ni kwa kufunga na kusali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunaosali AGT tunafahamu Moses Kulola. Tunafahamu katika kanisa la AGT Moses Kulola ni mtu pekee ambaye aliweza kufunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe.
Na yule alikuwa ni mtu wa ajabu. Unaambiwa hata ukienda kwenye kaburi lake lipo pale Bugando, ukifika tu unajazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na hekima za kiungu. Bwana asifiwe sana. Lakini namna hii haiwezekani, ni kwa kufunga na kusali. Bwana, tumepewa mamlaka, ndio tumepewa mamlaka ya kwamba tutakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Lakini hilo hauwezi ukalifungua hivyo hivyo umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukapata mamlaka hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Yaani tuseme kwamba wewe una, yaani tuseme una funguo za vile locks zile ndogo ndogo, alafu unang'ang'ana ufungue na nini, so itawezekana? Haiwezekani. Yaani ni lazima kweli tuangalie kwamba nimepewa mamlaka ndio, lakini je, mamlaka nilionayo naweza nikafungua hiki? Haiwezekani. Kwa hiyo inabidi tunyenyekee, tuzidi kunyenyekea mbele za Bwana. Tumwambie Bwana tunahitaji nguvu yako, na ndipo tutaweza kufungua. Yaani utasema kwamba Bwana umenipa mamlaka ya kufungua hili na hili, lakini bado hujayatafuta hayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa namna hii haiwezekani, ni kwa kufunga na kusali.
Amen.
Kuna muda hata utaambiwa kukemea pepo, lakini haiwezekani, na pepo linaweza likakunyonga, ila na mbinguni ukaenda, kwa sababu umeenda sio ufunguo yako, hauna ufunguo wa kufungua pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kipi ambacho ndani yako umekiweka? Bwana asifiwe. Ufunguo gani ambao ulionao? Huwezi kung'ang'anisha ufunguo mdogo ukafungua kwenye Solex, hiyo haiwezekani. Je, mamlaka ndio tumepewa, lakini hayo mamlaka utayatumiaje? Umeyatafuta hayo mamlaka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo namna haiwezekani, ni kwa kufunga na kusali, na ndipo tutakuwa na maamuzi sahihi katikati ya maisha yetu. Ni lazima tuwe watu wa maombi. Bwana anatupa hekima za kiungu, atatupa neema ya kujua kwamba ila hapa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo utaweza kufanya maamuzi sahihi katikati ya maisha yako, lakini namna hiyo haiwezekani. Kama unategemea maamuzi sahihi lakini bila kujishughulisha chochote, hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Huwa na shauku ya kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae hemani mwake siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi tuwe watu wa yaani kuwa na ile shauku ya kumtafuta Bwana, kuwa na ile shauku ya kukaa uweponi mwa Bwana, na ndipo tutakuwa na maamuzi sahihi ya kufanya. Haleluya. Tutakuwa na maamuzi sahihi ya kufanya katikati ya masomo yetu, tutakuwa na maamuzi sahihi katikati ya maisha yetu ya kiroho, katikati ya kila jambo ambalo utaliamua kufanya katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jaribu kukaa uweponi mwa Bwana. Amen. Bwana atakufundisha vingi. Ongeza imani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ongeza imani yako, yote yanawezekana. Na utakaloliamua leo itakuwa mafanikio yako ya kesho. Utakuwa na maamuzi sahihi, na maamuzi yako ambayo utayaamua leo yatakuwa na mafanikio ya kesho. Na Mungu awabariki sana. Basi tuombe. Asante Bwana Mungu kwa neno hili umeleta mbele za wanao. Asante Bwana, wewe ni mwema na mwaminifu. Mungu, umesema Bwana neno lako haliji bure bali linatimiza mapenzi. Ninakushukuru Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa neno lako ambalo umelileta katikati ya wanao na amani. Ee Mungu, ukaendelee kuleta shauku ndani ya mioyo yao, wakakujua wewe Baba, wakakujua mfalme wa amani, wakaendelea Bwana kuwa na shauku ile ya kukaa imani mwako, ya kukaa uweponi mwako. Bwana, tunahitaji nguvu yako, bila sisi Bwana hatuwezi. Tunatamani Bwana tuwe na maamuzi sahihi katikati ya maisha yetu. Tunatamani Bwana tuwe na maamuzi sahihi ya kuleta utukufu mbele zako. Ee Mungu mfalme wa amani, tukusimamie Bwana, tetee jemedari wa vita usiku. Neno hili Bwana litimie. Bwana, ninasema asante kwa Yesu.